Nikukaribishe kwenye Hero Success Story. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako ya mahusiano. Leo tunaenda kujifunza juu ya jambo hili. Amesema hakupendi tena, yani ex wako au mwanandoa wako au mchumba wako. Sasa mchanganye hivi ili alewe, adate na kukutafuta kama hana akili nzuri. Unapokuwa kwenye uchumba au unapokuwa kwenye ndoa, rafiki yangu, lazima upate matokeo. Yaani kwa kila mashindano yoyote, usipoibuka mshindi, unakuwa umepoteza nguvu yako, muda wako na fedha yako bure. Sasa kwa kila uchumba au kwa kila ndoa, unahitaji ndoa idumu au uchumba ulete matokeo. Sasa kuna mtu unaweza umpate kwa sababu ya wema wako, kwa sababu ya upendo wako, autumie kama advantage ya kutaka kukuumiza. Si kusema si sahihi, anaweza awe sahihi, lakini atake advantage yako. Sasa leo nataka nikufundishe mahesabu ya kiroho na mahesabu ya kimwili yatakavyomchanganya hadi akachanganyikiwa juu yako. Cha kwanza, usionyeshe kuumia juu ya maamuzi yake. Ameamua kukuacha, ameamua kukupoteza, ameamua kukuona haufai. Usihangaike juu ya maumivu yake wala usiumie juu ya maamuzi yake. Lakini kitu cha pili, kubaliana naye haraka na mara moja. Usibishane naye wala kutaka kumbembeleza au abadili maamuzi yake. Mkubalie haraka. Unapomkubalia mtu haraka, inaonyesha kwamba na wewe ulikuwa unaisubiri hiyo siku. Sasa kama akigundua na wewe ulikuwa umeisubiri hiyo siku, kuna namna fulani ataanza kuchanganyikiwa na kuanza kuamua kurudi kwenye misingi na kuhisi hapa itakuwaje sasa. Lakini kitu cha tatu, jenga ujasiri na jiamini, rafiki yangu. Hapa duniani usipojiamini utaendeshwa kama gari bovu. Nikiwa na maana gani? Hapa duniani ulikuja mwenyewe, utaondoka mwenyewe. Kwa hiyo unapopoteza ujasiri eti kwa sababu mtu fulani hakupendi tena, hiyo ni hatari na itakupotezea mwelekeo. Lakini kitu cha nne, jitangulize, jithamini na boresha maisha yako. Mtu aliyekuacha amekupa fursa sasa ya kuwa huru, kutengeneza maisha yako na kuanza kujijali. Fanya hivyo, utashangaa mambo yakianza kubadilika na atakuja akikupigia magoti. Lakini kitu cha tano, rudi kwenye misingi ya kimungu. Rafiki yangu, ulikuwa unatanguliza mapenzi kuliko Mungu, ulikuwa umeacha njia ya Mungu na zini, ulikuwa unafanya vitu vya ovyo kwenye maisha. Rudi kwenye misingi ya kimungu, hapo ndipo utakuwa salama. Maana maandiko anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, wala kupita njia za wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, huyo mtu ndiye atakayestawi. Lakini sita, jua muda sahihi wa kuachilia. Kuna wakati kwenye maisha leo umembeba mtu ambaye amekuwa ni mwiba kwenye maisha, husamehi, umebeba uchungu, unaumia tangu akuache. Sasa swali la kujiuliza ni ukweli upo unaumia, lakini maumivu yako yanaleta suluhu gani? Sasa kama unaumia na hakuna matokeo mazuri unayoyapata, unaumia kwa sababu gani? Ndio maana huwa napenda nikufundishe na nikwambie, jifunze kuachilia kitu kinacholeta maumivu kwenye maisha. Jifunze kutoa uchafu na takataka unaokunyima amani na furaha. Jifunze kutoa mawazo mabaya, hisia mbaya, akili mbaya zinazokutenga na furaha na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Lakini kitu cha saba, acha majuto na lawama. Ni kweli unalaumu mpaka leo, oh, mtu huyu ilikuwa moja mbili nini, umeshatangaza mtaa mzima, unajiaibisha. Acha majuto rafiki yangu. Chochote kilicho mwagika, acha kimwagike, ipo siku kitajizoa chenyewe. Lazima ifikie hatua ujue wewe una thamani kuliko chochote kinachokuja kwenye maisha, kwa sababu usingekuwepo hakuna chochote kingekuja na kikakujua. Lakini tisa, msitishie mawasiliano, usimtafute wala usitafute kuulizia ndugu jamaa marafiki. Yaani fikia hatua umweke kwenye kisiwa ambacho hajui yanayoendelea kwenye maisha yako. Maisha yako ukitengeneza thamani hiyo, ataanza kukumiss, ataanza kukutafuta, ataanza kudata na kuchanganyika kwa ajili yako. Lakini kumi na mwisho, amini atarudi kwa speed na kukupa unachokitaka. Maisha ya duniani hapa Tunaongozwa na imani. Ukiwa nje ya imani, unakuwa nje ya uhakika na nje ya matokeo yote duniani. Leo anza kuamini, anza kutamka, anza kujinenea, anza kuona mabadiliko yakitokea. Ni mwanandoa wako amekuacha, ameenda kwa malaya, au ameenda kufanya mambo ya ovyo, au amekukataa kwa sababu amekimbia majukumu. Ni nini kimempeleka? Bila kujali ni nini, atarudi kwa spidi. Anza kuamini, anza kunena, anza kutamka, usiogope jambo lolote, itakuwa kama unavyotaka. Leo nataka nikukumbushe rafiki yangu, tuna vitabu, tuna ushauri, lakini pia tembea na uhakika duniani. Acha hofu, acha mashaka, acha kulia, acha kuteseka, acha kujiona mnyonge. Dunia hii wewe umeumbika kuwa nyota na mtu anayeng'ara na anayevutia kuliko kitu chochote hapa duniani baada ya Mungu kukuumba duniani. Kwa sababu maandiko yanasema tumpende Mungu kwa moyo, akili na fahamu zetu zote na nguvu, lakini pia tuwapende wenzetu kama nafsi zetu. Kwa hiyo kumbe wa kwanza ni Mungu, wa pili ni sisi, wa tatu ni ndugu. Kwa sababu kama umpende mtu kama nafsi, kwa hiyo lazima uoneshe upendo kwenye nafsi yako, ndio utaweza kuonesha upendo kwa mtu mwingine. Ndio maana Mungu akasema yule anayejifanya kunipenda mimi na anamchukia ndugu yake, ina maana huyo hanijui. Leo badilika rafiki yangu. Umechoka muda mrefu, ni muda wako wa kuenjoy na kufurahia dunia katika jina la Yesu. Thank you for watching.